Asante sana. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Mgeni wetu wa heshima, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki, viongozi maseneta, spika wetu wa Senate Bwana Amason Kingi. Zamani tulikuwa tunasema magavana watano na Kingi mmoja, akaja akaongezeka Sultan Joho. Viongozi senators, viongozi wa bunge, spika na ma MCAs, itifaki zote na county commissioner na watu wake, itifaki zote zikiheshimiwa. Mheshimiwa naibu wa rais, sisi leo Tana River tuko na furaha kedekede kwamba wewe umepata nafasi kuja hapa. Pengine watu hawakujui, lakini hata siku ile Aisha anasema huko Karen, mimi ni shahidi, tulikuwa huko. Wewe ndio ulikuwa choice ya kwanza, lakini Mungu akapanga yake, lakini Mungu aitwe Mungu, ulirudi nafasi yako. Ya pili, wananchi wa Tana River, kazi ya naibu wa rais, shauri, uaminifu, Profesa Kindiki ako nayo. Yeye ni reverend, ndugu zake wanne wote ni maprofesa kama yeye, bibi yake ni PhD, kwa masomo anayo, kwa dini anayo. So we have the right deputy president. He is very humble. With your humility, I'm sure Kenya will go forward. Ya pili, Mheshimiwa naibu wa rais, ukabila ni kitu kibaya sana katika Kenya na inafaa ikemewe. Hapa Tana River, nilipoingia uongozini ilikuwa hali ni mbaya sana. Tukajaribu kuleta amani mpaka tukapeleka watu Rwanda kuona vifusi vya kichwa, wakaja wakajua kweli ukabila ni mbaya. Sisi jamii ndogo tunaangalia jamii kubwa kufuata mfano wao. Leo jamii kubwa ikituonesha ukabila, ati mtu ambaye amejitoa katika uongozi na ulimi wake, leo kila mtu anasema oh, mtu wetu, mtu wetu. Kindiki pia ametoka Mlima, lakini kwa bahati mbaya ametoka East, mwingine ametoka West. Tunaambia ndugu zetu, rudini nyuma, msituonyeshe ukabila. Mkituonyesha ukabila sisi hapa tutamalizana. Jambo la pili, naibu wa rais, juzi serikali imeleta mwelekeo wa ajabu kupigana na maradhi ya foot and mouth katika ng'ombe. Hii maradhi, mimi ni mfugaji, si mnajua wananchi? Mimi nina uwezo pengine kuchanja ng'ombe zangu, lakini baada ya muda kidogo, chanjo ikipita wakati, ng'ombe za jirani hazijachanjwa inaharibika. Huko Uingereza waliona foot and mouth kwa mashamba mawili. Eneo hiyo yote waka quarantine, ng'ombe zote wakaziua, wakaziweka kwa shimo, wakachoma. Hiyo ndio ubaya wa foot and mouth. Leo tunawekewa siasa hata mambo ya kusaidia mifugo yetu. Ugonjwa wa mbuzi wa PRT ilifanya tupoteze mbuzi wengi. Ng'ombe tuliwapoteza wengi sana miaka ya juzi. Kwa hivyo mwambie rais tunashukuru na afanye haraka sana, hata kuja launch katika Tana River, ng'ombe zangu zitakuwa za kwanza kuchanjwa. Na wale wanaongea sana ubaya wa hiyo chanjo hawana ng'ombe hata mmoja. Ile hasara tunapata sisi wakulima, wao hawapati. Profesa Kindiki, najua wewe ni mwaminifu, mtiifu na mshauri wa rais. Ukirudi kwanza, kabla hujasema chochote, mwambie watu wa Tana River wanakuomba msamaha kwa jambo moja. Mara ya mwisho rais kuwa hapa, watu walikuwa wanaonyeshana ubabe wa kisiasa, walipiga kelele, si kwa juu yake, wanapigiana wenyewe kelele. Hiyo haitarudiwa na tunamkaribisha usiku na mchana. Kama watu hawamwamini, sisi tunamwamini Rais Ruto.
Tukija hapa nyumbani, Danson Buya Mungatana gave Senate seat a meaning. Si mnajua watu walikuwa senator si kiti ya maana kwenu, si namna hiyo? Tulikuwa na wawili mbele. Lakini kutoka Danson aingie, kila mtu sasa ametamani kuwa senator because he gave it a meaning. Congratulations my brother, you have done well. Umetujenga, sifa yetu imeenda juu. Asante sana, Mungu akubariki. Sisi tutasimama pamoja usiku na mchana. Namaliza. Nikimalizia, unajua kina Joho walirudi kwa nini? Kina Joho walikuwa ni wale watu wa kuweka sufuria kwa vichwa wakisema bei ya unga iko juu. Si bei imeenda chini? Si mafuta imeenda chini? Si mambo yote iko sawa sawa? Ama ndugu yangu Joho, wajua huyu ndiye alitufundisha msamiati mpya ya Kiswahili. Sisi zamani Waswahili wanasema mwenye nguvu mpishe. Joho hapa alibadilisha msamiati akatuambia mwenye nguvu steady naye. Tunakubaliana na viongozi waliotangulia, tutashikana, tutakuwa kitu kimoja, tutachukua mfano wa Profesa Kindiki ambaye ni mnyenyekevu. Lesson in humility. Soma kwa huyu profesa. Kama ni dini, ametoka nyumba ya dini, Baba Reverend. Kama ni profesa, yeye na ndugu watano ni maprofesa. Nani ingine munataka? Asanteni sana. Mungu awabariki. Mwambieni administrator mwenzangu wa zamani, ulimi wako ndio ulikutoa katika uongozi, usilaumu mtu. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Huyo ndiye alikuwa mwisho, amekunja jamvi la mazungumzo. Ningependa kumtambulisha Permanent Secretary wetu Idris Dokota ambaye yuko na sisi. Basi nafikiri unaweza kuchukua ukumbi kutoka hapa kwenda mbele. Asanteni sana, tunawapenda wakazi wa Tana River and may God bless you. Thank you so much.
Mpigie makofi Spika wa Seneti mazuri.